Wivu, wivu, wivu.
Mizimu inafufuka.
Safi sasa hivi.
Sasa mambo yanaenda.
Ah, fresh.
Mbona pilika pilika?
Pilika nazitoa wapi mimi?
Bwana, kwanza sikiliza kabla ya yote. Maana imekuwa vizuri sana leo umejua. Hebu chukua kwanza nani pale na tuzungumze kidogo japo kwa simu nenda wapi.
Ai, usimalize maneno, haina shida, haina shida.
Bwana, utapiga kama zindiko kama kwa mtihani.
Maana watu tunatafuta, tunazurura zurura ili tutafute watu wa kupiga nao stori.
Mimi nasema kwamba kwanza nimefurahishwa sana bibi wewe kuja hapa. Bwana, kwanza imekuwa vizuri ulivyokuja. Kwa vizuri sana kwa sababu kuna jambo linanitatiza. Sasa hapa mpaka sasa bado najiuliza mara mbili mbili mara tatu tatu. Jambo hili mbona kama ndoto, kama siliamini amini, sielewielewi.
Kitu gani ko?
Ni kwamba nina mwaka karibuni hiyo wa 20 aidha 25 sina mke, huwezi kuamini.
Miaka 20.
Mimi mwenyewe ndio nadiriki kusema. Sio labda ya mtani ya kusikia sikia. Tunajua huko wengi wanahisi na kusikia, lakini bado siwathibitishia kwa kauli yangu. Leo ninakueleza wazi. Sasa kati ya miaka 20 25. Kwa kweli sina mke. Naishi mimi kama mimi. Na ndio kwanza leo nalizungumza hili neno mbele yako. Japo kuna baadhi ya watu wanajua, lakini wanajua kwa kuona, hawajui kwa kusikia kama hivyo unavyosikia wewe na kuona. Sasa sijui katika mabaki bibi yako yuko huko.
Jamani. Mbona umeenda mbali? Mpaka kwa mabibi huko tena jamani. Kwani mimi sifai?
Ah, wewe. Sasa Sugu nini? Wewe tumezoeana sana. Unaona? Na ndio maana kila baada ya muda fulani nikipata jambo langu huko anakudokeza bwana. Kuna hili na hili na hili. Unanishauri vizuri tu sana, tunakufuatilia na kuangalia katika harakati zako. Sasa leo nikisema tena ndani tena unanichotea maji na kuni, sio kweli. Hiyo itakuwa ngumu.
Wewe naye una roho mbaya.
Tunafanyaje? Wewe utakuja kula ugali.
Da. Sasa hilo halina shida.
Ndio.
Mimi kuna binti hivi naona kabisa nakufaa.
Shida sio kunifaa, shida sio binti. Tatizo Sugu atanielewa. Maana kwanza kaleta mtu pengine gilika lako, aidha wewe kakupita kidogo au kitu kidogo dogo. Akija hapa utakavyonisifia huko, akija hapa changanya na mtume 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 mtume. Kimewaka. Sina maana tu kitokea sasa bwana, jamani wewe ndio hivyo tena wenye nywele nyeupe wote baada hata kujitetea sina. Naondoka. Nikapo itakuwa mtihani.
Hamna hiyo hofu yako tu. Yaani kwa vile ushalileta kwangu. Na mimi mpaka mwenyewe nimekuambia kuna binti nakuletea, ujue mimi mwenyewe namuamini. Yaani huyo ni jembe, yuko vizuri. Utafikiri mtoto wa kizamani, kumbe wa sasa hivi tu wa miaka hii ya 2000 2000 uko na nao. Ndio maana nataka nikuletee.
Imeisha hilo.
Ha?
Yaani mimi sina tatizo tena.
Basi ja.
Ah, wewe hilo usiguze kichwa. Hapa wewe kwako. Wewe ingia hapo. Utakachokikuta hapo wewe pita nacho, mambo mengine yaende sawa.
Basi.
Hivi na giza lote kama hili ndugu yangu. Du, hata kwa kuja kuonekana kulikuwa kweusi vile.
Sasa saa 6 hivi.
Wewe acha tu. Ile tuondoke zetu tuondoke.
Ni vipi?
Tunatishana.
Ah? Ah, mnakiogopa nini sasa hapa?
Muona mtu huku.
Ah, acheni kuogopa ogopa bwana. Ondokeni.
Lakini wewe mwanaume twende.
Mtu mwenyewe ndo huyu. Ndiyo, vipi?
Hapana, nikisema ndio nitaonekana nimekurupuka, na nikisema hapana nitaonekana vile vile nimekurupuka. Kwa hiyo naomba unipe muda nikae nitafakari.
Ha? Wewe Sikuzani wewe. Kwa hiyo mbona unanifedhesha? Eh? Iko ndo tulichojadiliana kule. Na hapo unakifanya nini sasa?
Udugu, kitabu kisichokuwa na picha, picha jitengenezee mwenyewe.
Sasa wewe ndio umefanya nini? Mbona unapenda kunitia aibu wewe? Ndio umefanya kwa ule mzee pale?
Kukutia aibu nini? Yaani ndio makubaliano yetu. Ndio katika mkataba tulivyoandika kwamba tuende kwa yule mzee. Eh? Hivyo shoga yangu una akili sawa sawa kweli wewe? Mzee kashajiishia yule. Hivyo unanitaka au nitaki?
Nisikilize Sikuzani. Kumbuka wewe ni mtoto wa kike na mimi mtoto wa kike. Alafu tunakaa chumba hiki kimoja. Mimi sijaolewa na wewe hujaolewa. Hivi watu wanatufikiriaje? Ndio maana mimi kwa ubongo wangu nikakaa nikawaza nikafikiria, nikaona bora wewe nikupeleke kule kwa sababu natafuta mchumba. Wewe unakaa unafanya nini?
Wewe nisikilize kwa umakini. Sijui umenielewa? Siwezi kutoka hapa nikaenda kukaa kwa yule mzee. Mzee yule kashajiishia kabisa na umri ushaenda. Nitoka hapa unipeleke pale. Wewe unanitaka unitaki? Naomba turudi nyumbani tukae tutafakari. Siwezi nikakurupuka. Sijui umenielewa? Naomba turudi nyumbani tukakae tujadiliane. Tupige ramli kwamba yule mzee anafaa, nirudi kwa yule mzee. Kama hafai niachane naye.
Hamna cha kuacha bwana. Wewe hakuna cha ramli bwana.
Hebu unahitaji hivi unijui vizuri wewe?
Changanya.
Jinga.
Dada, habari?
Safi tu kaka, za kwako?
Najua ndio siku ya kwanza leo tunaonana.
Ni kweli hata mimi ndo nakuona leo.
Sasa mimi waga sina ubia sana wa matamanio ya wanawake, lakini najikuta kwako imenikuta tu kitu cha kutaka kuongea na wewe. Sasa sijui unakaa wapi, ili mradi tupate muda tuweze kuongea vizuri.
Mimi hata sikai mbali na hapa, ni mbele tu hapo, nyumba kama ya tatu ndo napoishi.
Oh, kumbe ni hapa hapa tu, sio mbali na hapa eh?
Ndio.
Sasa nilikuwa nahitaji siku tukae hata tuongee vizuri, sijui muda huo nitaupata.
Haina shida, karibia tu nyumbani hapo, sio mbali napokaa. Kwa hiyo ingekuwa vizuri tungeonana nyumbani.
Sasa maarufu jina nani? Yaani maarufu katika eneo hili, mradi hata nikija niwe na uwepesi na mimi ya kuulizia.
Oh, mimi naitwa Sijaona, AKA yangu Sija. Hata ukimuuliza mtoto mdogo atakwambia tu.
Sijaona aka Sija.
Sija. Ambia hata mtoto mdogo nipeleke kwa Sija.
Basi mimi nasema haina shida.
Ndio.
Masali nimelijua hilo jina, nitafanya kila hima ili nije tupate kuongea vizuri. Basi sawa, haina shida. Kwa hiyo mimi nilikuwa nahitaji tu sema nitakuja.
Karibu sana.
Ah, sawa. Ah, mlima huo. Dada mlima.
Wewe yule nani?
Mkubwa mimi simjui.
Umjui wakati nimekutana naye?
Mimi aliniuliza tu njia. Hakuna kitu kingine kinachoendelea kabisa. Yaani aliniuliza njia tu.
Na ni vyema kusiwe na kingine kuliko nikija kugundua kuna kingine. Sijui nitakufanya nini na vikao vyako hivyo vya dharura.
Dada, sikujua. Msubiri basi.
Hili ni zoezi la kwanza, tunaendelea na ramli. Hili ni zoezi la pili, na zoezi la tatu tutaangalia ili tuone picha, na kama tukiona picha basi huyo mtu hatufai, tukiona ni sawa.